Baada ya dakika 90 kukamilika katika uwanja wa Azam Complex, Yanga Sport Club dhidi ya Mtibwa Sugar, tumeweza kutazama mchezo ambao uliokutanisha miamba hao wa soka nchini hapa Tanzania. Kama inavyofahamika, Mtibwa ni timu kubwa. Ukitaja timu ambazo zimekaa muda mrefu kwenye ligi, basi Mtibwa Sugar lazima utaitaja. Yanga kuibuka ushindi wa magoli 4-1, ambapo katika mchezo wa jana vitu vingi vilionekana vya kufurahisha, lakini pia mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans tuweza kuona. Lakini hapa mimi ni Karibu Mashaka ambaye nakuongozea jahazi hili, nipo na teacher, mwalimu wa soka anafahamika kwa jina la Chinga. Nipo naye hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza mawili matatu katika kile ambacho kiliweza kutokea katika mchezo wa jana ambao watu wengi walikuwa wakiutolea macho, pengine Mtibwa anaweza kufanya maajabu, lakini hali ikawa ndivyo sivyo. Nipo naye hapa ndani, tunaweza kuzungumza naye aweze kutuchambulia kiufundi, kiutaalamu, kwa sababu amekuwa mwalimu wa soka, pengine vitu vingine anavifahamu. Ticha Chinga, mwalimu wa soka napenda kukuita hivyo, ambaye mwalimu wa soka ambaye napenda kukuita hivyo, una vitu vingi ambavyo unavifahamu kiwalimu, kiufundi, kimbinu. Hebu nafikiri kwanza uko vizuri bila shaka.
Sahihi, sahihi.
Naam, hebu karibu tukaribishe na tuweze kuangazia mchezo wa Mtibwa Sugar ambao walikuwa ni wageni wa Young Africans katika mchezo wa jana. Namna mchezo ulivyoona, mwalimu, Mtibwa ni kama kuna hali fulani wanaipita ambayo pengine kiufundi wewe unaweza kuizungumzia zaidi, kitu anacho, yani hali ambayo wanaipita Mtibwa kiufundi hiyo tunaiwekaje mwalimu?
Awali ya yote, kwanza tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama siku nyingine tena, kwa sababu tunapozungumzia mpira, mpira ni mchezo wa wazi ambao uko wazi kabisa, kwanza kinaonekana kabisa.
Kabisa kabisa. Kitu ambacho kinaonekana. Sawa sawa.
Mpira wa jana ulikuwa wazi sana kwa timu zote mbili, kwa sababu kila timu ilikuwa na nafasi ya kuscore, walianza na open games.
Okay. Na kila timu ilikuwa na nafasi ya kuscore.
Ila kuna kipindi ambacho anapitia Mtibwa Sugar. Mtibwa ni timu kongwe kama ulivyozungumza awali. Lakini kuna kipindi ambacho anapitia, hususan kipindi ambacho anapitia ni kipindi kibaya kwa upande wao, kwa sababu hawana consistency ya matokeo mazuri kwa hizi siku za hivi karibuni.
Okay. Ndio. Kabisa.
Na hii inatokana na nadhani ni approach ya mechi ambazo wanakutana nazo na approach yenyewe, preparation yenyewe kwanza wanapokuwa wanajiandaa kwa ajili ya hizi mechi, kwa sababu unapocheza na hizi mechi inatakiwa uwe na preparation kulingana na mechi, katika aina zile ambazo mechi unacheza nazo. Kuna mechi ambazo ni mechi la rahisi au ni mechi ndogo, mechi ya kati na mechi ngumu.
Okay.
Mtibwa anapocheza na Yanga lazima items kama ni mechi ngumu, na hata preparation yake lazima na afanye preparation, ajiandae, oh yes, akiwa anajiandaa na timu ambazo ziko katika level yake.
Okay. Ajiandae tofauti na jinsi anavyojiandaa akiwa anacheza na timu zingine.
Yanga tunaifahamu ni timu nzuri, imefanya vizuri sana kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni timu ambayo lazima maandalizi yake uyaandae kwa usahihi. Kwa hiyo wachezaji, kisaikolojia, level of fitness, na morali.
Wachezaji kisaikolojia. Okay.
Yes. Napozungumzia saikolojia kwenye swala zima la morali. Jambo la pili ambalo nataka nilizungumzie ni kiuchezaji au wanavyofanya selection ya hizi mechi, inatakiwa wajue approach ambayo wanaenda nayo.
Okay.
Kwa mfano unapocheza na timu kama Yanga, sidhani kama unaenda kucheza open game, yani unaenda unafunguka moja kwa moja kwa 100% kama waliofanya Mtibwa.
Okay.
Na hata ukiangalia game, kwa mfano game ya jana, kwa kipindi cha kwanza walivyoanza Mtibwa
Mtibwa alishikilia bomba kwa dakika 45, wanaruhusu goli moja la penati, lakini ukiangalia jinsi walivyocheza kama vile sio Mtibwa ambayo inaburuza mkia mwalimu.
Kwa kipindi cha kwanza walicheza hivyo, lakini sasa unapocheza na timu kama Yanga, kumbuka kwamba unapocheza kipindi cha kwanza na approach atakayoingia naye dakika kipindi cha pili, dakika 45 za kipindi cha pili ni kitu tofauti. Kwa hiyo usitengeneze mfanano wa kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Walichokifanya Mtibwa kipindi cha kwanza ni kweli walikuwa wanacheza vizuri, wanafanya covering kwenye zile space ambazo Yanga walikuwa wanafanya kutengeneza penetration passes, lakini baadaye wakaja wakafanya mistake moja tu. Unapocheza na Yanga kumbuka kwamba hii ni timu ambayo ni timu kubwa na ina wachezaji wakubwa na experience kubwa.
Na wachezaji ambao wanaweza kaamua kitu muda wote.
Yes. Wanaamua maamuzi ni muda wote na saa yote. Kwa hiyo unavyoruhusu wao kucheza kwa kipindi kirefu sana na muda wote, jua kabisa kwamba muda wote unacheza na Simba.
Okay.
Kwa hiyo muda wote na saa yote wana uwezo wa kuadhibu.
Au kuadhibu.
Kwa hiyo unapocheza na Yanga, jua kabisa hii ni kama mnyama ambaye yani amejeruhiwa au amefanya nini. Kwa hiyo muda wote unatakiwa uwe na, yani ucheze kwa tahadhari.
Uwe na tahadhari ya hali ya juu.
Yes, uwe na tahadhari hali ya juu.
Naam.
Kwa hiyo mwisho wa siku Mtibwa kipindi cha kwanza aliweza kufanya covering ya hicho kipindi, lakini kwa kipindi cha pili alikuja na vitu tofauti kabisa.
Kipindi cha pili,
Na nafikiri ndio kipindi ambacho aliruhusu sana, akawa anajikita kushambulia sana na yeye angalau arudishe goli.
yes, kipindi cha pili nilikuwa nataka nizungumzie swala moja ambalo kwa timu nyingi za Kitanzania hatustadi vizuri sana kwenye hizi mechi.
Okay.
Yanga anasifiwa uzuri kwenye kipindi cha pili kwa sababu ya kitu kimoja, kwamba hii ni timu ambayo ni mimi naweza kuambia Yanga ni rahisi ikiwa na mpira kuliko Yanga isipokuwa na mpira.
Okay.
Yaani isipokuwa na mpira kwa sababu mnapokuwa na mpira timu pinzani, kwa mfano Mtibwa anapokuwa na mpira, moja kwa moja unatengeneza open play, mnakaa kwenye nafasi, kwa hiyo spaces mnazifungua kwa ajili ya kwenda kuattack timu, kwenda kumwattack Yanga.
Okay.
Sasa unapokuwa unacheza open, kumbuka kwamba hii timu unayocheza nayo, hakikisha una uwezo wa kufanya covering pale ambapo unakuwa unakosa mpira au unakosea kutenda lile kusudi ambalo wewe mwanzo umelikusudia,
Maana yake wachezaji wawe wepesi kurudi nafasi zao.
waweze kufanya covering. Yes, ukiachia hizo spaces, mwisho wa siku unakuja kugundua wao wana uwezo, yaani wakati wao wakija wakifanya interception ya aina yoyote ya mchezo, moja kwa moja wanakuja wanakufunga magoli ya counter attacks kwa uharaka mno.
Okay. Okay. Okay.
Na ni kitu ambacho timu nyingi za Tanzania hazijajifunza, kwa sababu unapocheza na Yanga sidhani kama utapata nafasi ya kwenda tu hivi bila kukaa chini na kustadi. Lazima ukae chini upitie.
Ustadi.
Yes.
Okay.
Ukiangalia kwa mfano game ya Simba, magoli ni hayo hayo. Yanga anapokuwa na goli, Simba anapokuwa na mpira, Yanga anakuja na ana attack, inapokuwa interception, anapowin mpira wanakuja na kuadhibu.
Okay.
The same to mechi zote ambazo wanacheza. Hata mechi kama ukiangalia mechi ya international game ya Medeama dhidi ya Yanga, mchezaji wa Medeama midfield kwa jina nimemsahau kidogo, lakini alikuwa namba 8 mgongoni, alikuja Pacome akaja akataki mpira, alivyowin timu ilikuwa kwenye open play, maana yake nafasi nyingi zinakuwa ziko wazi kwa sababu mpira wako nao.
Dhidi ya Yanga. Okay.
Mwisho wa siku anakuja anasogea, anapush, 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 mwisho wa siku unakuwa na maeneo ambayo yako wazi, then ana score very easy goal.
Sawa sawa.
Na ndio same tu Mtibwa hivyo hivyo.
Na tukitazama katika kikosi cha Young Africans mara baada ya kelele za mashabiki wengi kulia kwamba kuna wachezaji ambao wamefanya vizuri msimu uliopita hawapati nafasi, watu kama kina Sure Boy, kina Faridi Musa. Jana tumeweza kuona rotation kubwa ya hali ya juu kulingana na aina ya mechi iliyokuwepo, lakini pia kulingana na baadhi ya nafasi kulingana na baadhi ya wachezaji kukosa nafasi kutokana na sababu za kiufundi kama Khalid Aucho ambaye alikosa mchezo kutokana na kufungiwa mechi tatu mara baada ya kosa ambalo lilimfanya afungiwe kumpiga kiwiko Ibrahim Ajibu. Rotation imefanyika na nataka uniambie mwalimu kiufundi jinsi namna Young Africans alivyocheza kipindi cha kwanza na aina wachezaji walioanza kikosi cha kwanza, kuna utofauti wowote na kikosi ambacho kimezoeleka muda wote mwalimu?
Kwanza nataka nizungumzie kwanza huyu Gamondi, mwalimu Gamondi katika usomaji wa mpira wa Kitanzania nadhani umempa wakati rahisi sana katika ufundishaji wake wa mpira. Kwa sababu
Kivipi mwalimu?
anavyocheza kwenye formation yake, kuna formation ambayo anacheza, sisi bado katika mpira wetu wa Kitanzania bado walimu wetu sisi bado ana struggle sana kuweza kucover ule mpira.
Okay.
Kwa mfano jana amecheza na Sure Boy. Kwa Watanzania wengi waliozoea kumuona Sure Boy ni mara chache sana kumkuta Sure Boy anacheza kama midfield, holding midfield. Lakini kwa jana akacheza hivyo kwa sababu lengo rasmi la yeye anacheza mfumo mmoja 4-1-4-1.
Okay.
Huyu 4 ni ile backline ambayo ilichezwa na Baka, ikachezwa na Mwamnyeto, ikachezwa na Kibwana, ikaja mwanzoni ikaanza na Kibabage.
Yeah. Okay. Sawa.
Alafu huyu mmoja ndio Sure Boy alikaa kwenye midfield kama holding midfield, lakini huyu anacheza mfumo wa kisasa ambao unatumika kama mwalimu Guardiola ambao alikuwa anautumia mwanzo, Pep Guardiola, kwamba unapocheza unacheza na Sergio Busquets.
Ambaye alikaa katikati kama kiungo Pep Guardiola.
Ukimwangalia mechi kama sio holding midfield, lengo rasmi ni kuitoa mipira chini kwa uharaka, kufanya connection na midfield hapa juu, ambao midfield ukiangalia mechi wanakuwa wanne. Hawa wanakuwa na sharpness ya matukio. Kwa mfano jana ukimwangalia alivyokuwa anacheza Jesus Morocco ni tofauti kabisa na Morocco ambao kila siku watu wengi wamemzoea. Yeye anacheza natural wing ambaye anacheza mstari wa mwisho kabisa kwenye touchline, anakuwa anafanya mikimbio mle.
Anakuja yes. Okay.
Lakini kwa jana ulimuona anakuja anaingia ndani, anacheza kama wing midfield. Lengo ni kwamba aendane na mwalimu anachokitaka. Mwalimu anataka wakati mwingi mwe mna hold nini mpira ndio sehemu kubwa ya yeye kujilinda. Na hata mkiwa Mmechukua nini mpira, ndio wakati yeye anatumia kama sehemu ya counter attacks, kwa sababu anajua kabisa sehemu mianya mingi iko wazi. Na ndio maana jana Jose Morocco unamuona anaingia ndani, anapiga pasi, anacheza.
Ipo hapo.
Kwa hiyo sehemu kubwa, yes, wanaingia wanacheza, Skudu anacheza kuliko Skudu yule ambaye ulimuona anacheza mwisho kabisa kwenye mstari.
Hata Skudu pia hivyo hivyo anaingia. Okay.
Kingine ni ile hali ya wachezaji wanapokuwa wanacheza, ukiangalia base ya formation bado ni ile ile.
Okay.
Kwa hiyo kubadilisha wachezaji usitegemee kama kutakuja na matokeo mbadala, hapana. Ni kile kile kitu ambacho anaendelea kustadi mpira wa Tanzania kwamba ni mpira rahisi sana kwenye uchezaji na wana mfanano. Yaani ukicheza na Mtibwa, ukicheza na Kagera, ukicheza na Geita, sijui utakuta kitu ni kile kile, na wataendelea kuadhibiwa kama wataendelea kumstadi mwalimu.
Okay. Na pengine tukitazama sasa katika mchezo huo wa jana, licha ya Mtibwa kufungwa magoli 4-1 kwa upande wa Yanga, tunazungumzia upande wa Yanga.
Yes.
Kwa upande wa Yanga pengine kipindi cha kwanza walikosa nini? Ukiangalia namna walivyokuwa wanacheza, umesema hakuna utofauti na kikosi cha kwanza kilichozoeleka. Lakini kama walitengeneza nafasi nyingi na kushinda kuzitumia, nafasi moja tu ambayo iliandikia goli la penalty ndio likaweza kutenganisha matokeo kipindi cha kwanza. Kitu gani walikosa kiufundi mwalimu pale?
Kingine ambacho nataka nikizungumzie, unajua kwenye timu Yanga kama timu bado kuna wana struggle kupata striker ambaye anaendana na mfumo wa mwalimu. Kwa sababu mwalimu katika sajili zake, sajili ambazo zimefanywa na klabu ya Yanga, mwalimu bado hatujaona sajili ambayo ameitoa kwa kutumia mkono wake mwenyewe.
Okay.
Kwa mfano kama hii amewakuta anaendelea kufundisha.
Okay. Ni wachezaji ambao amewakuta pale.
Maana yake tutegemee Yanga hatari zaidi endapo kama mwalimu atapata striker ambaye lengo la ataendana na mifumo.
Ataendana na mifumo yake, falsafa zake zile.
Lengo la huyu striker ni kwamba atengeneze mikimbio. Nadhani mkimbio mmoja tu ambao ulionekana wazi ambao alikuwa anafanya Clement Mzize. Alifanya mkimbio, Aziz Ki akapiga pass penetration pale pale ambapo yeye alionyesha. Na kuanzia mwanzo kama uliangalia bado still Aziz Ki alikuwa sehemu kubwa ya mchezo anacheza huku anatoa maelekezo, mikono iko wazi kwamba anaonyesha wapi ambapo striker, yes, striker wapi unataka mpira.
Nacheza hapa anafundisha, kaa sehemu fulani.
Kwa hiyo striker anayetakiwa pale ni kufungua backline.
Okay.
Striker ana uwezo wa kufanya mikimbio ambayo backline ikawa inafunguka na wengine wakawa na score. Na hicho kitu ninaona Yanga ndio sehemu kubwa mwalimu ana struggle kupata striker, na ndio maana anatumia midfield bado
Ambazo bado Musonda ni kama hawajazikava.
yani bado nafasi zao bado ziko wazi. Yani bado yani mwalimu bado anaendelea kustruggle. Na ndio maana ukiangalia kwenye score lineup ya Yanga, top scorers ni midfield.
Ndio Aziz Ki, Pacome, nani,
Yani maana yake yes, naona striker waumii Aziz Ki, Pacome na Maxi.
Maxi ndio ana magoli mengi.
Na ndio maana ninazungumza pale pale base ya mwalimu bado ni ile ile, kwa sababu wao wachezaji ukiangalia performance zao bado ni zile zile. Hao wengine hawajadiliza sawa na kitu ambacho wanakitoa wachezaji.
Okay. Naam, tutazame sasa kwa tukiwa tunaelekea tamati, tutazame kwamba ilikuwa ni sahihi mashabiki kulalamika kwamba mbona vipi rotation inakuwaje kwa namna ambavyo Young Africans wamecheza, aina ya wachezaji waliocheza, Skudu anakuja kufunga goli la kwanza akiwa na Young Africans. Kiufundi mwalimu kama mwalimu mchezaji kupata goli alikuwa apate nafasi. Kulalamika kwamba rotation inahitajika kwenye kikosi
Awali ya yote nataka nizungumzie kwamba unapofundisha mpira una study, unajifunza vitu vingi sana, hata tamaduni ya nchi husika. Watanzania wengi au washabiki wa Tanzania kwa timu yoyote ile, wao hawabezi kwenye kusapoti wachezaji wakati wamepoteza au technical bench wakati wamepoteza. Wao wanaangalia matokeo, current matokeo. Yaani Gamondi alijifunza kitu kikubwa sana baada ya mechi ya IF. Alipopoteza mechi ya IF, alifanya rotation kama hii ambayo washabiki leo wanaizungumza.
ambao walikuwa wenyewe bado hawajapiga kelele kwamba mwenye kuangalia ratiba akafanya rotation.
Yeye alifanya rotation kutokana na profession yake, akaona ni muhimu sana kufanya rotation kwa sababu kuna maandalizi ya game za kimataifa, na inategemea kwa sababu sio kikosi kile kile, kwa sababu inavyotokea tatizo maana yake inatakiwa ubadilishe formation na mchezaji ubadilishe. Kwa hiyo alikiandaa hichi kitu kabla, lakini matokeo aliyokutana nayo ni kitu tofauti na kile ambacho yeye alikuwa amekiplan.
Ameplan.
Yes, washabiki hao hao wakawa wamebadilika. Kwa hiyo mwalimu nadhani hajakosea na wamwache hivi hivi aendelee, kwa sababu kile ambacho anakitaka wanakipata. Na yani kwa Tanzania ukiwa unapata raha sana, yani wanabadilika tena, yani sijajua wanachokitaka ni nini zaidi. Yani wanaamini kwamba wale wachezaji wengine, lakini mwalimu yeye ndo ana sehemu kubwa anafanya nao mazoezi, anaangalia, na mwalimu mzuri anapanga lineup yake kutokana na vile ambavyo anafanya performance akiwa kwenye mazoezi. Kwa hiyo kama mazoezini mchezaji anakuwa performance yake sio nzuri, Hakuna mbadala kwamba eti utegemee kutoka sauti kutoka kwa mafans. Kwa sababu fans kazi yake kubwa ni ushangiliaji, sio kwenye mambo ya tactics. Yeye ndo anajua kuanzia, yes, kusupport timu ni vitu kama hivyo, sio kwamba eti anaenda tu anataka pange kikosi, hakuna kitu kama hicho.
Support timu, ushangiliaji basi.
Kwa hiyo swala kubwa, kama wana nafasi waongee na wachezaji ambao ni asili ya Tanzania au wale ambao wapati nafasi, ni kuasisitiza kufanya performance wakiwa uwanjani. Watumie njia nyingine ya kuasisitiza hao wachezaji wafanye performance wakiwa mazoezini, ili mwalimu anapowapa nafasi inakuwa vizuri zaidi. Mfano mzuri kuna Crispin Ngushi. Mwalimu alipokuja mwanzoni alimpa nafasi sana Crispin Ngushi. Hata jana alipompa nafasi still bado Crispin ni yule yule. Yaani mchezaji ambaye anahangaika, anakuwa na mwitikio tofauti na vile ambavyo unamuona. Yaani watu wa predict vitu vikubwa sana kutoka.
Na jana kweli watu wamepata nafasi, akina Crispin Ngushi, Gift Fred, katolewa na odha akaingia Gift.
Yes.
Wengi wengi kama robo tatu hivi ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi wamepata nafasi.
Ndio.
Tumeweza kuona. Labda pengine mwalimu, dirisha lipo wazi sasa hivi. Ukiangalia Young Africans namna wanavyocheza kuanzia klabu bingwa, lakini pia na kwenye mechi za ndani, mbali na mshambuliaji, ni eneo gani ambalo unaona ukipata nafasi ya kuwashauri management ya Young Africans unaweza kusema kwamba hapa wafanyie maboresho zaidi?
Kwanza kuna mfanano wa wachezaji, kwa mfano kwenye midfield. Kwenye midfield ukiangalia holding midfield anacho deliver Aucho hakuna mbadala. Yaani Aucho akiwa nje ya labda kama hivi ana labda hivi kama hivi ana suspension au ana kitu chochote kile ambacho kinamfanya siwe nje au nje ya mpira ya mchezo, itawapa wakati mgumu sana kupata midfield ambaye atakuwa anatoa rhythm sawa sawa na Aucho.
Okay. Na Aucho.
Sehemu nyingine ni kwenye hizi wings ambazo huyu anasema anachezesha wing midfield. Sasa kwenye timu lazima uwe na mseto wa wachezaji, usiwe na wachezaji ambao wana mfanano mfanano.
Okay.
Na kama una wings, tafuta wings ambayo inaendana na usasa, kwa sababu mpira wa sasa nataka wings ambaye ana uwezo wa kupush mashambulizi na ana uwezo wa kudefense. Ana push mashambulizi, ana uwezo wa kudefense. Kingine nadhani ni kwenye back line, kama Gift anaondoka manake, au Gift inatakiwa apatikane mchezaji kutoka nje ambaye atadeliver more than wale wachezaji ambao ni wazao hapa.
Wanaopata nafasi kwenye kikosi cha kwanza.
Yes, kuliko zaidi ya Baka, zaidi ya Mwamnyeto, zaidi ya Jobu. Maana yake kama unapata nafasi ya kufanya usajili, maana yake apatikane mchezaji au beki ambaye ni zaidi ya hawa wazao. Kwa hiyo kama unapata beki ambaye yuko chini ya hawa, mimi sioni sababu ya kuendelea naye, kwa sababu mbaya zaidi Yanga
Na ukiangalia Gift namna anavyocheza ni yupo juu au yupo chini ya hawa wanaotangulia kwenye kikosi cha kwanza?
bado ana struggle, kwa sababu ndio kile kitu ambacho nimekizungumza kuanzia mwanzo. Unajua mwalimu Gamondi anapenda mchezaji ambaye anafanya performance kuanzia akiwa mazoezini.
Okay.
Inavyoonyesha wazi kwamba yeye hata mazoezini bado ana struggle. Na hii kitu ina Yanga bado kwenye sajili za beki za kutoka za kimataifa, beki za kati bado wanaendelea kustruggle, kwa sababu mwanzo alianza na Mamadou Doumbia akachemka, bado akaja huyu Gift, ingawa alizungumziwa mengi sana, lakini bado kwa hiyo hata kwenye
Akashindwa. Na alikotoka kule alikuwa ni beki bora ujue wa ligi yao. Lakini ameshindwa kudiliza.
Tanzania ligi yetu lazima tukubaliane nayo kwamba imesogea na imepanda juu kidogo. Kwa hiyo tulivyosogea lazima wao wafahamu kwamba timu nyingi sana au sajili nyingi zinatakiwa ziendane na current hizi timu zinavyokwenda. Kwa mfano ukiangalia timu kama Yanga, Azam, Simba na Singida, lazima upate mchezaji kutoka nje ambaye anatoka kwenye nchi ambazo kisoka kidogo kimetangulia.
Kazi inaendelea, okay.
Alafu kingine nadhani kitu ambacho napenda ni ushauri kwenye hizi klabu ziangalie wachezaji ambao wametoka kwenye academy. Ukipata mchezaji ambaye ameanza kutengenezwa kuanzia kwenye umri mdogo, matokeo yake hata Yanga sasa hivi performance, siri kubwa ya performance ya Yanga ni kwamba wachezaji wengi wametoka kwenye academy.
Maanake anajua misingi, amefundishwa mwanzo hadi mwisho, kina Pacome.
Wanajua misingi ya mpira. Yes. Hata wachezaji ambao wametoka Mtibwa Sugar hawa wameanza kufundishwa misingi ya mpira wakipelekwa. Hata huyu Baka akachukuliwa kwenye misingi ya mpira. Na ndio maana akiwa bora mdogo.
Bado mdogo katika
Kwa hiyo sehemu kubwa ya mpira anajifunza, na hata umri wao ukiwa mdogo maana yake wanakuwa Wana advance kwa haraka zaidi kuliko wale wachezaji ambao unasikia tu jina, performance ya mechi mbili tatu unaanza kufanya registration.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu cha kujifunza sana.
Naam. Naam, nafikiri bila shaka tuishie hapa. Nafikiri tumezungumza mengi kuhusiana na mchezo ambao tumeweza kuona jana, umetupa vitu vya kiufundi. Nafikiri mtazamaji ameweza kuenjoy na kupata kile ambacho pengine alikuwa akijiuliza maswali mengi. Sasa mimi ni Karibu Mashaka, nilikuwa nahodha wa kipindi hiki. Tumeweza kutazama mchezo wa Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar ambao uliweza kuchezwa katika uwanja wa Azam Complex, Yanga akiibuka kifua mbele kwa magoli 4-1. Sasa nilikuwa naye mchambuzi lakini pia mwalimu wa soka maarufu kama Chinga ambaye ameweza kukupa kile kitu ambacho pengine hukujua zaidi kiufundi, amemwaga nondo, umesikiliza. Sasa nikukumbushe, endelea kutazama video zetu, subscribe na kulike, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya punde zinapokuwa zimetokea ulimwenguni.